Hapo na hii ni baada tu ya kuahirishwa kwa mchezo huo wa watani wa jadi Simba na Yanga. Watu wamezungumza hapo, wadau wametoa malalamiko yao. Asubuhi ya leo pia tumeshuhudia mabasi na magari ya mashabiki kutoka pande mbalimbali za Tanzania wakiwasili Dar es Salaam kwa nia tu ya kutazama mchezo na baada ya hapo waanze safari ya kurejea makwao. Inawezekana Farhan, ukilitazama swala hili kwa juu juu usifahamu madhara ambayo yatakuwa yamejitokeza, lakini ukijaribu kuangalia watu ambao wamesafiri na ukiwasikiliza watu waliotumia gharama zao na pesa zao, unaweza ukaona ukubwa wa kilichotokea hii leo na makosa makubwa ambayo yametokea, iwe ni kwa makusudi ama kwa kutokuwa kwa makusudi.
Ya, kwanza Priska, kuna msemo wa zamani sana unasema even the gods find it hard to love and to be wise at the same time. Hata miungu wanapata wakati mgumu sana kupenda na kuwa na busara kwa wakati huo huo mmoja. Popote ambapo kuna mapenzi na busara, mara nyingi mapenzi yanatawala na busara inakuwa ndogo sana. Dabi ya Kariakoo ni brand kubwa ambayo watu wengi ni chakula ambacho watu wengi wanakihitaji, na madhara yake ni makubwa kwa kuahirisha ama kusogeza mbele mchezo au mchezo kutochezwa kwa siku ya leo. Madhara ni makubwa sana kwa sababu unatazama watu wametokea mbali, wengine wametoka Mbeya, wengine wametokea Songea, watu wamepanda ndege mpaka kuja Dar es Salaam. Ukiachana tu na hao watu ambao wamepanda ndege, tazama pia hata makampuni, media zimepeleka watu, wamelipa gharama kwa watumishi wao. Ukiachana na hivyo pia makampuni yamewekeza watu wa makampuni mbalimbali, unafahamu kuna michezo mingi watu wanawekeza kwa ajili ya hivi vitu. Lakini pia nafikiri dabi ya Kariakoo ni dabi moja kati ya dabi 10 bora barani Afrika ambazo zinatazamwa zaidi, na nafikiri pia ni moja kati ya dabi ambayo yenye attendance kubwa zaidi barani Afrika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni sehemu ambapo unaweza kutengeneza taswira ya kimataifa, lakini pia taswira ya ndani ya nchi. Tunaposema uwekezaji Priska, mpira wa miguu pia ni sehemu ya uwekezaji. Kuna makampuni ambayo yamewekeza. Kwa hiyo madhara yake yamekuwa ni makubwa zaidi, kwa sababu tunapotaka kuhakikisha kwamba mpira unaenda mbele, kunapokuwa na obstacles kama hizi, changamoto zinakuja kuwa kubwa. Na nafikiri kuna vitu viwili vitatu ambavyo lazima pia ambavyo vinatengeneza mtafaruku kama huu. Mtu ataangalia utaratibu wa kuahirisha mchezo umefuatwa. Unaweza ukatazama pia kanuni, labda wizara imetoa maelekezo, lakini pia kanuni zinatoa maelekezo nani asikilizwe. Umeona, kwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta confrontation. Nikupe mfano mwepesi sana Priska, kumaanisha kwamba huu mpira wa miguu ni sehemu kubwa ya uwekezaji. Ilipotokea shida kati ya United na Liverpool, mashabiki walikuwa wanafanya fujo Old Trafford pale Salford, Manchester. Ilitoka taarifa kutokea bodi ya ligi Premier League ya Uingereza, wakasema baada ya majadiliano ya kina kati ya bodi ya ligi, chama cha soka, Manchester United, Liverpool na local authorities, tumeamua mchezo umefutwa kwa siku ya leo, yani unasogezwa mbele. Nimetaja bodi ya ligi, nimetaja shirikisho, nimetaja Manchester na Liverpool. Maana yake unapotokea tatizo kama hili ni collective decision, yani Yanga, Simba, shirikisho, wizara. Isitokee kwamba dictation tu imetokea kwamba huu mchezo uchezwe saa 1. Watu watahitaji kujua sababu kwa nini mchezo uchezwe saa 1. Je, tulikaa kukubaliana kama wadau wa mchezo husika? Young Africans yeye huenda kupata hiyo taarifa kwa usahihi, anasema okay, mchezo unaenda saa 1 kwa sababu zipi? Sawa sawa, hiyo ni match delay kwamba tunachelewesha mchezo, lakini sababu lazima zitoke. Nimekupa mfano wa Uingereza, walikaa kama vilabu vyote na wahusika na kufikia maamuzi ya pamoja. Kwa hiyo ilitakiwa maamuzi ya pamoja. Sasa madhara yake ndo kama haya ambayo yametokea, madhara ya kiuchumi, lakini pia tunaweza tukachukulia kama kitu cha kawaida sana, lakini inaweza ikasababisha matatizo kwa miaka miwili mitatu mbele, watu kwenda uwanjani, watu kuupenda tena huu mpira wa miguu ambao tunafanya kazi kubwa zaidi ya kuitengeneza ile brand. Mimi labda tu nikupe mfano labda wa mwisho. Afrika Kusini, mechi kati ya Pirates na Kaizer Chiefs inaitwa Brand Soweto Derby. Ni brand ambayo watu wameinunua, wizara ya utalii, yani wameichukua kama brand.
Wanalipia visa zinalipwa, watu wanatokea nchi mbalimbali kuja kuitazama. Baada ya hapo wanaenda kutalii Afrika ya Kusini, yani wanazunguka kwenye vivutio vya kiutalii, Brand Soweto Derby. Sasa wenzetu wanapiga hatua kwenye mechi kama hizi ambazo zinatengeneza nafasi kimataifa, sisi huku tunaahirisha mchezo, tunasogeza mbele mchezo. Wana point kubwa Yanga, labda pia hata wizara wana point, lakini taarifa ilibidi kuwepo kwa sababu pia hata michezo kama hii Priska, watu wanaweza kusema mbona ilikuwa saa 11 imepelekwa saa 1, kwa nini wasingecheza? Lakini pia kwa mpira wa kisasa kuna vitu vya food and nutrition. Mchezaji ana chakula ambacho anapaswa kula masaa kadhaa kabla ya mchezo. What if kwamba walikula hivyo vyakula kabla ya mchezo? Lakini pia muda wa mchezo una determine wachezaji wale chakula gani. Game inapigwa saa 11, mtu anajua wachezaji wangu wanatakiwa wale chakula hiki, saa 1 wanatakiwa wawe katika hali hii. Kwa hiyo hata kiufundi pia ilikuwa na athari kubwa, na matokeo yake ndo kama haya ambayo tunazungumza. Mimi naona kabisa kumekuwa na mkwamo mkubwa, na changamoto ni kwamba inapotokea mistari, yani kila mtu ana mstari wake na namna ambavyo anatakiwa twende, maana yake ni chain. Yani Priska nikusikilize, Coutinho nimsikilize, mimi unisikilize. Yani a tiny drop of water from the mighty ocean, tone moja la maji ndio linalotengeneza bahari.
Coutinho, kwa mujibu wa kanuni ukizisoma hapo na kuzitazama, Yanga wamefuata kanuni na taarifa zinazoitwa taarifa za kiusalama inapotokea swala hili, hizi tunafahamu moja kwa moja zinaihusu serikali. Na kwenye mazingira kama haya, ni nani anayepaswa kutoa taarifa hizo? Coutinho, ni TFF, ni wizara yenyewe ambayo inaiwakilisha serikali, ama ni club, ama ni bodi ya ligi? Kwamba ni vitu ambavyo sio vigeni. Huwa serikali ina uwezo wa kuahirisha mchezo pale tu ambapo inajiridhisha kuna mazingira ambayo si salama kwa mchezo kufanyika.
Unajua Priska, shida ni bado tunajadili mambo mengi sana kwenye dhana, sio? Tunajadili mambo mengi kwenye dhana na ndio bahati mbaya, kwa sababu wengi hatujui nini kilikuwa nyuma ya kuahirishwa kwa mchezo, zaidi tu ya taarifa ya TFF ambayo ilikuwa imesema ni maelekezo, sio? Kwa hiyo inakuia vigumu kuweza kusema ni kipi gani hasa, kitu gani kilichopelekea mchezo kuahirishwa, umeona? Lakini mimi napingana na watu wengi sana kwa sababu moja, kwamba watu wengi wanailaumu TFF kwa sababu maybe ni baba wa soka Tanzania ama msimamizi mkuu wa soka Tanzania, sio? Lakini taarifa yake ukiisoma inaonyesha ni kwamba alikuwa hana namna, umeona? Yani nikapokea maelekezo fanya hivi, yeye akaamua kufanya, si kama unanielewa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo inanirudisha tu kwenye swala ambalo nimewaambia watu wengi hata ambao nimekutana nao kabla kuja studio, kwamba ni ngumu sana kuizungumzia kwa kuelekeza moja kwa moja lawama kwa TFF bila kujua wale waliomzuia ni nini hasa kiliwafanya wamzuie, sio? Kwa sababu nikisema TFF kakosea, ikitoka taarifa baadaye ikasema kwamba mchezo uliahirishwa kwa sababu za kiusalama, sio? Na ambazo no.
Ambazo pia zilipaswa kutajwa ama
Ambazo pia akakwambia tusingeweza kutaja kwa ajili ya kushusha taharuki na mambo mengine. Kwa hiyo mwenye majibu sahihi mpaka sasa hivi yaliyo mkononi mwake ni yule ambaye alitoa maagizo. Lakini pia iwapo kama alitoa maagizo na akawa amewasilisha kwa TFF, TFF wakatoa press release ambayo ikukamilika, basi kosa linakuwa la nani? La TFF, kwa sababu reaction nzima ama retaliation ama hii sintofahamu na watu kuibuka na kudai haki zao na vitu kama hivyo imetokana na taarifa ambayo ilitoka kwenye kama press release ya TFF. Kwa hiyo ndo maana nasema nashindwa kusema moja kwa moja kwamba ni mtetee nani, nani nisimtetee, kwa sababu mwanzo na mwisho taarifa haiko wazi. Lakini tu kinachoweza kuonekana ni kwamba TFF wao wana react kwa kusema kwamba wao wameagizwa, sio? Na pia tusisahau pia mtu yote na ndio maana leo natamani watetee sana TFF kwa sababu pamoja na uendeshaji wa aina yoyote ule bado TFF anaripoti kwa wizara yule pamoja na baraza la michezo, lakini wizara ndio bosi wake mkuu.
Sawa.
Umenielewa? Kwa hiyo taarifa inayotoka kwa bosi wake mkuu, yeye anachoweza kufanya zaidi, si ndio? Ni kuomba urasmi wa kitu, kwa maana ya kwamba akiambiwa sitisha, hata akiuliza kwamba kwa sababu zipi, ni lazima asubiri majibu kabla yeye kufanyaje kuendelea, ama hata akiomba kuendelea ni lazima asubiri majibu ya ruksa ya kwamba unaweza kufanyaje kuendelea, kwa sababu yule ni bosi wake, si kama unanielewa. Kwa hiyo ukiangalia katika picha hiyo, na najibu tu kuangalia katika picha ya kawaida, ukiangalia katika picha hiyo, TFF jambo la kwanza ambalo angeweza kufanya lilikuwa ni hilo alilolisema, kwa sababu ilikuwa ni agizo mpaka pale ambapo ingesemwa vinginevyo. Kwa hiyo nimeona watu wanasema kwa kuingilia michezo, kuna vitu vingine. Mwisho wa siku kila mmoja kwenye hili atakuwa na opinion, lakini mpaka pale undani wa namna taarifa ilivyotoka ukiweza kufahamika, ndivyo ambavyo mtu utakuwa na namna sahihi ya kujaji, kwa sababu mpaka sasa hivi siwezi kusema kwamba aliyetoa maagizo ya kusogeza mchezo mbele alikuwa na makosa. Siwezi kusema kwamba aliyeamua kwa maana ya TFF alikuwa na makosa. Ukijua taarifa ndio utajua, je, hii taarifa ilikuwa ni nzito, haikuwa ni nzito, na je ilikuwa sahihi huyu kureact ama huyu kuto kureact. Kwa sababu hata ukiangalia hamna jibu moja Priska, yani hamna jibu moja, sio mitandaoni, sio kwa watu wengine. Kuna wengine wana hisia zaidi, kwa sababu wote tunajua Simba na Yanga ni kama dini, sio? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi opinion zangu zipo katika mlengo huo, kwa maana kwamba kiukweli sitaki kuwalaumu kabisa TFF kwa siku ya leo.
Farihani, ikifahamika hapo baadaye kwamba hakukuwa na sababu zilizopelekea sababu nzito ama kubwa ambazo zingefanya kusogezwa mbele kwa mchezo wa Simba na Yanga, hakukuwa kukawa kuna viashiria vya sababu za kisiasa. Kwenye hili unaweza ukasema maamuzi ya Yanga yalikuwa yanatoa ujumbe kwa viongozi na mamlaka zote kuhusiana na kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye masuala ya kimichezo.
To me mpaka hapa kwa tafsiri ya sheria, Young Africans wako sahihi kwa tafsiri ya sheria. Unajua Priska, kwenye sheria kuna kitu kinaitwa general rule, lakini kwenye general rule kuna exceptions. Inaweza ikasema kwamba mchezo unapaswa kuahirishwa labda masaa 24 kabla ya mchezo, inabidi taarifa itoke. Hiyo ni general rule, kanuni ya ujumla, lakini kuna exceptions zinaweza zikatokea, na ndio maana nikasema hii precedent ya masaa 24 kabla ya mchezo kwa match delay inatakiwa itazamwe upya. Yaani kuahirisha mchezo na kusogeza mbele mchezo kwenye hii kanuni ya TFF ndani ya masaa 24 inabidi itazamwe upya. Coutinho, huwezi kujua nini ambacho kinaweza kutokea ndani ya masaa 24 yajayo. Yaani inaweza ikawa mechi ni saa 10 Priska, lakini ikatokea kitu ambacho kina uhatarishi ama hakiko sawa ndani ya saa 7 ama saa 8 mchana. Hapo lazima mchezo utaenda mbele. Exceptions hizo zipo, lakini taarifa inabidi itoke. Sasa ikija kutokea sababu yoyote kwamba mechi labda iliahirishwa kutokana na kwamba kulikuwa labda na tatizo la kiusalama mfano, hiyo inaleta maana kwamba okay, kulikuwa na shida ya kiusalama ndio maana mchezo labda ulisogezwa mbele. Lakini taarifa Priska, yani lawama lazima Young Africans watakuwa katika safe side kwa sababu taarifa ni muhimu kutolewa. Mimi nikupe mfano mwepesi sana. Mechi kati ya Montpellier na Nice Ligue 1 Ufaransa iliwahi kutokea kama kulikuwa na shida moja ya tishio la kiusalama kipindi kile Ufaransa na issue za mambo ya kigaidi. Wakatoa taarifa kwamba mechi haitochezwa kwa sababu hii. Simple. Yani unajua ukitoa taarifa inakuwa nyepesi zaidi watu kupunguza ile miemko kwamba okay, kumbe hatuchezi kwa sababu hii. Na hata Yanga
Sema kabla hujafika mbali, nilikuwa nataka nikuzuia kidogo kwa sababu reaction ama utekelezwaji wa taarifa za kiintelijensia hauko common kwa kila nchi.
Very true.
Yani haufanani, kwa maana kwamba kwa sababu France walikuwa wame tuseme kwamba, na ndio maana mimi sitaki kujadili kama, ndio maana sitaki kujadili swala kama taarifa za kiusalama kwa sababu haijasemwa kama ni taarifa za kiusalama.
Yeah, na sio hivyo
Si kama unanielewa.
Sawa.
Si kama unanielewa.
Sawa,
Kwa sababu mwisho wa siku ukiingia kwenye masuala ya taarifa za kiusalama, kila nchi ina utaratibu wake wa kufanya mambo ya kiusalama. Kuna mambo hata kwenye nchi mbalimbali yanatokea, upewi taarifa mpaka pale ambapo watu watakuwa wamejiridhisha na kile ambacho wana kile ambacho walikuwa wanakifuatilia.
Washari resolve ya.
Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo inawezekana mtu akakujibu, nataka nijibu tu katika muktadha uko umeweka. Mtu anaweza akakwambia nilisema zisitishwe, ndio kwa kuna swala la kiusalama, lakini hatukutaka kutoa tip kwa wale watu ambao walikuwa wanataka kufanya tukio hilo, kwa sababu tungesema kuna tatizo la kiusalama moja kwa moja wangejua wao ndio wanafanyaje, wanatafutwa, si kama umenielewa.
Wanahusika.
Kwa hiyo utekelezaji wa masuala ya kiintelijensia tuuache pembeni kwenye huu mjadala, kwa sababu ni muktadha mpana na unahitaji watu ambao ni eneo lao la kazi
Sawa.
Very true.
kuweza kuratibu na kujua, yani kuweza kutolea taarifa. Na ndio maana nikasema yani mwongozo wa kilichotokea tuubakishe kwenye mahesabu ya kimchezo na taratibu za kimichezo. Na ndio maana nikasema bahati mbaya mimi siwezi kuwalaumu TFF kwa sababu TFF hawajavunja kanuni, hawakuzuia mchezo kufanyika kama ambavyo wanatakiwa kufanya, na taarifa yao haikuwa wao kuzuia mchezo, bali wizara, bosi wake kumwambia mchezo usogezwe mbele.
Ila kuusogeza mbele.
TFF alikuwa anaweza kumuomba bosi wake kwamba naomba sababu za kuambia.
Na ndio hicho nachokisema kwenye organogram, kwenye utaratibu wa kiuendeshaji wa taasisi, bosi wako akikuzuia ni pale ni mpaka uombe na yeye aridhie.
Sawa.
Pasipo yeye kuridhia, tamko lake ndio sheria ya muda huo.
Very true.
Si kama unanielewa.
Sawa.
Kwa hiyo TFF inawezekana kulikuwa tayari, nisiamini kama alikurupuka tu, kwa maana kwamba baada ya kupewa agizo basi hakutaka kuomba kwamba tutakuwa tunageuka tunavunja kanuni. Inawezekana aliomba na akaambiwa kwamba kwa taratibu ambazo ziko nje ya uwezo aliweze kufanyaje kufanyika mpaka muda fulani. Na ndio maana nasema ni vyema zaidi, si ndio? Bila kabla ya kutupa lawama usubiri taarifa sahihi ya nini hasa kimetokea na kwa sababu gani TFF ilibidi akubaliane na mazingira yale. Si kama unanielewa? Kwa sababu mimi nabaki kubeba ile taarifa mama kwamba nimepewa maelekezo.
Sawa.
Unajua tafsiri ya kupewa maelekezo? Kupewa maelekezo maana yake ni kupewa amri.
Ni amri ya lazima we comply.
Si kama umenielewa.
Mimi nitakuwa na maswali, swali moja au mawili kwenye hili. Kuna haja ya yoyote anayehusika na hili, kama hakutakuwa na hili ambayo tumesema tuliache, kuwajibika kwenye hili, kuwaonyesha wadau kwamba hakukuwa na usahihi ama kuna eneo ambalo hatukuwa sawa.
Sasa
Nadhani kuna naenda swali la pili.
La pili kwa wadau sasa na wale ambao tayari wamekwisha kukata tiketi zao, kwa wenzetu, inapotokea swala kama hili, mchezo umeshindwa kufanyika na tayari nilikuwa na tiketi yangu mkononi, nini kinafanyika sasa pale ambapo unaupangia mchezo huo tarehe nyingine?
Okay. Kwa mantiki ya ulichokisema hapo awali, nadhani taharuki iliibuka zaidi baada ya wachezaji wa Yanga kutoka uwanjani. Washabiki pamoja na kwamba ndio washabiki wameonewa zaidi, si kama umenielewa, kwa sababu vilabu vilikuwa kambini, vimetoka kambini muda ambao vimejisikia vimeenda, sio? Kwa sababu wameonewa zaidi ni washabiki. Unajua walioumia zaidi ni washabiki na watazamaji na taasisi ambazo pengine zilikuwa zimewekeza kwa namna moja au nyingine kwenye kuweza kupata value kwenye huu mchezo, umenielewa? Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba nadhani ulitoa mfano mzuri sana mwanzo, kwa maana kwamba kwa taarifa zinazokuwa za ghafla namna hii, taarifa ya masaa 24 48 unaweza ukaitumia line moja tu ya mawasiliano na ikafika vizuri kwamba TFF toeni taarifa kwa sababu ni masaa 48 kabla itafanywa kazi, hamna atakayejali.
Very true.
Kwa taarifa zinazokuwa za muda mfupi namna hii, sio? Kuna haja ya kuwa na ile ya.